LATRA sisi tumeona hapa patumiki, yaani tunaona hapa daladala zinazoingia pale Mbagala rangi tatu zikihamia hapa, watu watapata unafuu wa kupanda gari hizi na kwenda kupanda hizi gari za mafuta, lakini kule wanatoka Mkuranga sijui Toangoma washuke hapa. Ukishuka hapa utapanda hizi gari, utaendelea na safari. Kwa sasa hivi magari haya ambayo yanatoa huduma kutoka pale Mbagala inakwenda labda Mwenge, inakwenda labda kuna zingine zina gerezani pia sasa hivi. Sasa hii njia tayari ya wenzetu ambao wana mkataba na DART wanatakiwa ndo watoe huduma. Lazima sasa watu wasaidie kwenye sehemu ambazo tunaona bado zinatija na wanaweza wakafanya kazi na wakapata faida, lakini lazima magari kwanza yaingie hapa. Nachoweza kutoa sasa leo maelekezo ambayo sasa lazima yaanze kufanyiwa kazi na wenzetu wa kituo cha ofisi yetu ya Mbagala. Nimeshaongea na kamanda trafiki mkuu wa Tanzania, nimeshasema mawasiliano na ZTO hapa na RTO, tunakwenda kuangalia na kule BRT 1 pia. Kwanza tufanye tathmini ya haraka ndani ya wiki moja kuona namna yale magari yanaweza yakatoka pale Mbagala stendi ile pale ambayo ni ndogo kuliko hii, yaje yaingie hapa ili iwe nafuu kwa wananchi kushuka hapa na kuingia katika hizi basi zenye star. Nasema ni nzuri, kwanza zina kiyoyozi, unasafiri kwa wepesi, lakini pia kwa usalama kule njiani kule vituo vyote, ukienda pale Bigiboni, unakwenda Kizuiani, unakwenda pale sijui Sabasaba, kote huku hakuna vituo vya daladala kusimama. Kwa hiyo si salama hizi daladala ambazo sisi tumezipa leseni kushusha abiria maeneo yale na kupakia itakuwa ni kosa. Sasa hatuchukia tu haraka, tunaambiwa wajipange, na hii ndani ya wiki moja wakishakamilisha utaratibu wa hapa, pia pale waanze kutolewa na trafiki wasimamie usalama barabarani. Sheria hiyo wanayo wao, sura ya 168, watu washushe katika vituo tu ambavyo vina sehemu za kushusha abiria. Kwa mfano sasa, mtu anatoka hapa, kwa sababu kuna ile hoja kwamba anatoka Toangoma lakini yeye anakwenda Mwenge, ruti ndefu. Sawa, toka Toangoma ukifika hapa, ingia kwenye kituo hiki, utaona sehemu ya kushushia abiria wako, watakuwa shapanga. Utachukua abiria wako kutoka hapa sasa, hiki kituo cha terminal hiki cha Mbagala, utaruhusiwa kusimama sehemu yoyote hapo katikati mpaka utoke eneo la BRT. Ukikata njia ya Temeke kwenda hospitali unaruhusiwa kusimama, au ukiingia ile njia ya mashine ya maji utasimama katika vile vituo ambavyo vipo, lakini eneo la BRT sasa hutaruhusiwa kusimama kwa sababu wewe abiria wako sio wa njia hii ya BRT, ni wa kule mbali unakowapeleka. Na uzuri wale abiria wanapopanda hapa huwa ruti yao ni ndefu, wataenda kushukia huko mbele Temeke, wengine sio Makumbusho na sehemu zinginezo. Wakati huo tukumbuke kwamba wenzetu hawa wanaendelea kukamilisha miundombinu na hizi njia zitaendelea kutumika, yani mabasi yataendelea kuingia kwenye hizo njia. Sisi jukumu letu ni kuhakikisha hawa wenzetu tunaendelea kuwasaidia kupata njia ambazo wataendelea kufanya biashara, na tuko tunafikiria kuwe na makubaliano mazuri hata ya kimfumo, wakilipa tiketi kule kwenye daladala waweze moja kwa moja kutambulika huku wakachukuliwa moja kwa moja na wenzetu wa DART, na tumeshazungumza hilo na DART wanalifanyia kazi. Kuingia kwao hapa kuna kuwa na gharama kama hawa wanavyolipa. Sisi tuna marekebisho ya ada za leseni ambazo zitaenda kuanza Julai. Baada ya kulipa ile ada itakuwa ni moja kwa moja unaingia hapa, na sio hapa, ni kwa daladala zote itakuwa na utaratibu huo. Kwa hiyo hilo ni ambalo naweza kusema kwa sasa, lakini tunasema Dar es Salaam hailali. Wenzetu daladala hizi mwendokasi hizi au magari yaendayo haraka yanamalizika safari usiku saa 5. Tutaendelea kuangalia namna ambayo wanaweza kuendelea kutoa huduma au kwa makubaliano mengine ambayo huduma za watu wa Dar es Salaam ambao tunasema Dar es Salaam hailali ziendelee kuwepo. Ni mambo ambayo tunaendelea kuyajadili, lakini kwa sasa tunasisitiza watu watii sheria. Wenzetu wa polisi watasimamia na tunafanya nao kwa ushirikiano. Mchaji wa Dar es Salaam wa hapa Mbagala tunaye hapa, maelekezo haya anayachukua hapa, anaenda kufanya tathmini ya idadi ya magari pale, atakuja kuyapangia huko kushirikiana na polisi na wenzetu wa DART. Kama kutakuwa na changamoto nyingine, tutaendelea kuwepo kuhakikisha usafiri huu unaboreka kila siku. Uwekezaji huu wasije wawekezaji wengine huko kwenye BRT zingine wakashindwa kuja kwa sababu wameona huyu mwenzao hafanyi vizuri. Ndio sekta binafsi ya kwanza hii. Mabasi 200 yanafanya kazi asilimia 25. Sasa mwingine ataleta basi Gongo la Mboto. Alafu kingine muhimu ndugu zangu, mwaka 27 Agosti hapa AFCON inakuja.
Hii Dar es Salaam inatakiwa hii nyingine hii. Kwa hiyo lazima tuboreshe usafiri kwa ajili ya wageni watakao kuja hapa pia. Lazima tufanye hivyo na lazima tushirikiane. Hatutamzunguka mtu, tutawashirikisha siku zote kama serikali yetu inavyotaka kushirikishana katika maamuzi. Ikifika tarehe 1 Julai, wenzetu wa DART wao wamejipanga vizuri na wenzetu wa Moffat ili tufanye ile commercial ile ambayo amesema mtendaji mkuu hapo na UDART wote, yani DART sasa simamia watu huduma wawili ambao wapo tayari. Tarehe 1 ile full fledged ya commercial ianze, na kuanzia hiyo tarehe sasa sisi tutaanza ku enforce. Wewe tunayekwambia usipaki sehemu ambayo sio sawa, na hata unajua pia tuna adhabu zetu. Kwa sababu utaachia hizo 30,000 30,000 ya polisi, lakini tukija sisi tunapigaga zile kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba sana tutumie muda huu kujipanga na abiria wawe na hiyo taarifa kwamba mabadiliko ya uboreshaji wa huduma za usafiri Dar es Salaam full fledged ile commercial na Big Bang ile mnaita tarehe 1 Julai, hata kama hakutakuwa na tukio, hiyo ni tarehe ya kuanza rasmi. Na timu yetu unaona na haya maji mtatuona huko sana, na polisi kwa wingi, tunafanya nao kazi kwa kushirikiana. Lengo kwa kweli ni kuboresha na kumletea unafuu Tanzania. Msije mkaona usafiri mwingine mrahisi rahisi nini, jamani, watu wanapoteza viungo, watu wanapoteza mali. Usalama ni jambo muhimu sana.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.